Kati yenu ninyi na Coast pale Mkwakwani Tanga, mlikuwa mmecheza, ilipofika dakika 5 tu mkasimama pamoja na viongozi wote wa Young Africa mkaonesha ishara ya mkono. Ile ishara itaendelea kwenye kila mechi yenu kila baada ya dakika 5 au bado msemo rasmi kutoka kwa msemaji wenu hajazungumza chochote?
Unajua bwana, sisi hata bwana Ally Kamwe akisema kwamba sasa hivi tunapoelekea, kwa sababu tumeadhimisha wiki, kwa sasa hivi ikiwezekana bwana, kisha fika dakika ya 10 wote tuvue jezi zetu tufanye hivi, tutafanya hivi. Kwa sababu sisi tunachoamini kwamba uongozi ndio kila kitu, na uongozi ukishatoa amri maana sisi ndio kufuatisha. Umeona eh? Kwa ni kwamba kuunga mkono na kuunga mkono vipi? Mpaka unavyoona ile wanachama sio dakika 5 wamenyanyuka, wanapiga makofi, wanaonyesha 5, sio kitu kidogo. Ni kwamba tulianza chini kwenye msingi na nyumba ni msingi, na ndio maana uliona kipindi kile GSM watu wametoa bilioni za kutosha kwenda La Liga kwa ajili ya kutafuta mfumo wa kuendesha timu. Kuna baadhi ya watu walisema oh, uongo sio na vitu kama hivyo. Yale matunda yale kipindi kile ule msingi pamoja na tulivyoanza kupanda matunda ndio haya ambayo tunayoona sasa hivi. Tunarudi hapo kwa mfumo wa sasa hivi ambao unauona sasa hivi, kuna kadi za wanachama na kuna kadi pia za mashabiki. Mwanachama analipa na pamoja na mshabiki pia analipa. Sawa eh? Kwa hiyo ili mradi tu kwamba mtu aweze akaja leo hii anamshangilia Max Nzengeli, sio anamshangilia sio Pacome Zouzoua au Aziz Ki Stefano, ni lazima kwamba awe ana kadi ya wanachama, na kadi ya wanachama je, imelipiwa? Lazima iwe imelipiwa. Kwa hiyo tofauti na wenzetu sasa hivi, mniambie, nikuulize swali moja tu. Nilikuwa na rafiki yangu Mzaramo, nikamwambia Mzaramo, hivi kadi za wanachama za Simba zinatolewa sasa hivi? Akaniambia hapana. Kwa nini? Akasema mchakato umesimama kwa sababu kuna zile asilimia 51 kwa 49. Nikamwambia sasa mfumo toka Dewji ameingia mpaka leo bado hujakamilika tu. Yeye mwenyewe majibu hana. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi we are very proud kwa uongozi wetu kwa sababu sasa tumeshakamilisha ile mifumo, na ndio maana wanachama wanalipia kadi zao za wanachama, mashabiki pia wanalipia, na sasa hivi kuna kadi za watoto, watoto pia wanalipia wanachama. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni viral na tunazidi kwenda mbele zaidi. Mimi nadhani hapa ndugu zetu walipo na sisi tulipo, yani ni ardhi na mbingu. Umeshanielewa? Na sasa hivi imefika kipindi kile wachambuzi walikuwa wanasema kwamba Yanga inatakiwa waige Simba.
Kutoka kwa Simba vice versa,
Lakini sasa hivi imekuwa ni kwamba vice versa, kwamba Simba inatakiwa waige Yanga. Kwa hiyo ni kwamba kuna baadhi tu ya mapungufu kwenye kikosi chetu kuelekea kwenye klabu bingwa, na kama unavyojua ni ligi ambayo ni ngumu, na vile vile uwepo wa wachezaji wengi ambayo inakuwa inamsaidia kocha kwa ajili ya kufanya rotation, na mashindano yakisha kuwa mengi maana yake ni kwamba games after game after game after game. Kwa hiyo usajili kama ulivyosema hapo mwanzoni, nadhani kuna wachezaji wawili wa kimataifa ambao wataongezwa. Basi namshukuru Mungu.
na ni moto wa kuotea mbali.
Amoto akotea mbali. Mimi najua pale bado hatujapata, tunafunga magoli mengi, lakini bado kuna kitu ambacho tunakuwa tunakimiss pale mbele. Kwa mfano leo hii Mzize aumie, hauwezi ukawa player ambao umekuja unalipwa hela nyingi, sawa, foreigner, alafu mwisho wa siku ni kwamba eti wewe unakaa benchi, alafu mchezaji yule ambaye ni wa nyumbani anaanza. Unakula hela za nini sasa? Umeona? Sisi ndio wenye timu ambao tunalipia kadi zetu za wanachama, merchandise za timu tunanunua, jezi, si kofia, tracksuit, pants, umeshanielewa? Lakini mwisho wa siku na engineer, kama nakumbuka wakati upo Kigali Rwanda pale nje alisema kama kuna mchezaji ambaye hatojituma basi mlango uko wazi, atuache aende. Sisi sasa hivi tunacho focus ni kwamba msimu huu amna basi nusu finali klabu bingwa Afrika.
Amna klabu bingwa Afrika.
Nusu finali klabu bingwa Afrika.
Na tuliona, turudi nyuma kidogo, siku ya supu tuliona Haji Manara akiwepo pale naye na bakuli lake la supu. Ikaenda mbali zaidi, baadhi ya watu wakifokea wakizungumzia maneno mabaya TFF kwamba huyu mtu alisimamishwa asijihusishe na masuala ya mpira. Leo tunamuona anakunywa supu, inakuwaje? Kwa upande wako wewe kama Meida, shabiki kindakindaki wa Young Africa, pia ni kiongozi wa mashabiki, unalizungumziaje hilo? Ni kweli Manara alikosea kwenda pale kunywa supu? Kwani pale alijihusisha na mpira au ilikuwaje kwenye swala lile?
Yaani unajua kuna, yani sisi wa Tanzania jinsi tulivyo ni kwamba mimi nikiwa na chuki na wewe basi nataka na wengine pia una chuki na wewe. Haji Sunday Manara amefika pale Jangwani, ameshuka kwenye gari yake, ameelekea sehemu ya supu, ameletewa supu, amekunywa supu, amemaliza, apanda kwenye gari yake, ameondoka. Na hakuna kauli yoyote ambayo Haji Manara ameongea pale. Hakuna kauli yoyote ambayo Manara ameongea. Ameshuka, amekuja, amekaa, amepiga supu, karudi kwenye gari, ameondoka zake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kuvifanya vitu vidogo viwe vikubwa sana. Na mimi nadhani ni kwamba dawa bado haijawaingia. Na mwezi wa 7 mwakani sio mbali. Tuombe tu uzima.
Tuombe tu uzima, mwezi wa 7 mwakani sio mbali. Wewe unaona katika hilo dirisha dogo nani unaweza ukasema kwamba huyu bwana akae pembeni hatufai huyu, katika wachezaji wako ambao unaona Pacome, Zouzoua, Lomalisa, sijui nani sijui nani, nani ambao unaona huyu hatufai?
Mimi nadhani binafsi sehemu moja tu pale ya kuongezea, Pale bwana Hafiz Konkoni atuache kidogo.
Hafiz,
Atuache kidogo kwa sababu ameshindwa kuendana na hii kasi ya 5G. Yaani Aziz Konkoni sisi tupo kwenye 5G, yeye bado yupo kwenye 2G. Hafiz Konkoni maybe kama itawapendeza viongozi wampeleke Simba atawasaidia.
na huwa mna kasumba ya kuacha wachezaji wakiwa na moto. Kwa mfano Bangala alikuwa wa moto mkamwacha, wakina Juma Shabani, watu wengine wakasema Yanga mbona wanaharibu kuacha hao watu. Na hivi sasa hivi inaonekana hata Nzengeli akifanya vibaya mkaachana naye.
Mimi naweza kukuuliza swali moja. Angalia ametoka mtu kama Juma Shabani. Shida ya Juma Shabani kwamba hakuna, yani hajatupa kile kitu ambacho aliwaofa AS Vita.
Alikuwa na faulo za kimataifa, lakini
Lakini hakuna kitu ambacho amekiofa kikubwa kama ilivyokuwa AS Vita. Na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda unamwona mwili unazidi kuongezeka. Na ndio maana nikikwambia wewe ndo coach. Hapo napewa Shabani Juma, hapo napewa Yao Yao. Unaanza na nani?
Shabani Juma yao yao, sina experience sana hivyo vitu.
Yeah. Haya. Haya sawa. Kwa upande wa Yannick Bangala Litombo pale tayari una Khalid Aucho. Sawa, even though kwamba alikuwa ni versatile player, anaweza akacheza kama defensive midfielder, pia anaweza akacheza kama kiungo. I mean kama defense. Sawa eh? Namba 5 au namba 4. Kwa moja kwa moja ni kwamba pale kuna tushajitosheleza, na vile vile ukisema kwamba uwepo wa Pacome Zouzoua ambaye anaweza akacheza namba 8 pamoja na 10, na vile vile tukaangalia kwenye namba 6 Yannick Bangala Litombo kuna Khalid Aucho, kuna Gift Mauya, kuna Shua Boy, sawa eh? Ni mmoja kati ya watu ambao tayari wanatosha. Alafu yule ni mchezaji ambaye ni wa kimataifa. Maybe ingekuwa ni mchezaji ambaye ni wa ndani, ingekuwa ni rahisi na ungeweza kumfikiria kuendelea kumpa nafasi. Kwa hiyo viongozi wakaangalia na kocha pia akatoa baadhi ya wachezaji ambao anawahitaji na wengine ambao uongozi ukasema waachane nao. Basi ndio Yanga sasa hivi ambao unaiona.
Ndio Yanga sasa hivi ambayo tunaiona. Jana tulikuwa na msemaji wa Simba Sport Club na moja ya kitu ambacho walichokuwa wamekizungumza kwamba swala la tarehe 5 wamelikubali, na swala lenu la mabango mnaliweka mabango mmeweka mpo sahihi kabisa, kwa sababu wachezaji wa Simba Sport Club wakipita washushe vioo waangalie, wale ndio watakaoyatoa yale mabango. Kwa maana ya mkikutana wakirudisha, wakiwa na hasira ya kurudisha zile tano, basi mabango yenyewe mtayatoa haraka haraka na hamna muda mrefu mtayatoa yale mabango. Hilo kwa neno hilo unalionaje? Uzito wake umeubebaje?
Hilo unajua ni kama Ahmed Ally right, kama alikuwa anafanya kazi hospitalini, basi moja kwa moja kama kuwapa watu moyo angepona sana watu wengi. Kwa nachoweza kusema tu ni kwamba sisi na Simba tumeingia ndoa ya Kikristo, tutapendana kwenye shida na raha kifo kitakapotutenganisha. Hatuwaachi.
Kabisa.
Kila anapowakuta ni kuwakanda tu. Na mimi nadhani mwezi wa 4 utakuwa ni mbali, naomba Mapinduzi Cup tukutane nao.
Mapinduzi Cup ni Disemba si Januari ile nadhani.
Zanzibar tukutane nao. Disemba mwishoni kuanzia tarehe 5 Januari. Tarehe 5 Januari naanza. Kwa tutawakanda tena.
Mtawakanda tena.
Watachagua wenyewe tupige kwenye mshono kidonda kipya.
Maana wanasema kwamba inawezekana hayo mabango yenu yanatoka muda si mrefu na wakuyatoa ni wao wenyewe.
Sasa unajua yale mabango kama unavyoyaona, ile serikali pale inaingiza hela. Sawa eh? Yale matangazo yanapokuwa pale manake moja kwa moja serikali inapata tax kupitia yale matangazo, yale mabango I mean, sawa. Kwa nachoweza kusema tu ni kwamba labda wao kuyatoa kurudi kuendelea kusupport timu yao au wachezaji wale kuendelea kupambana kwa ajili ya jezi yao. Kwa hiyo siwezi nikasema chochote, kikubwa tu ni kwamba mimi nadhani naomba uongozi wangu chini ya department ya habari Ali Kamwe, sawa, nachoomba ni kwamba haya mabango yaongezeke.